Ghasia zilizoshuhudiwa hapo jana zilizosababisha kufurushwa kwa wawakilishi wadi kutoka bungeni humo baada ya wao kusimamisha kikao cha bunge wakitaka kubadilishwa kwa viongozi waliokuwa ndani ya bodi ya utumishi wa umma ya bunge hilo. Aidha, ghasia hizo zilisababisha uharibifu wa mali huku wawakilishi wadi kadhaa wakiachwa wakiuguza majeraha mabaya. Onesmus Msonye na maelezo zaidi.
Shughuli zilisitishwa katika bunge la kaunti ya Murang'a baada ya ghasia zilizoshuhudiwa hapo jana baada ya wakilishi wadi kusitisha kikao cha bunge wakitaka kuondolewa kwa mwakilishi wadi wa Ngararia Simon Wamwea na mwenzake wa Kimorori Wempa Elizabeth Wambui kutoka kwa bodi ya utumishi wa umma wa bunge hilo kwa madai ya ubadhirifu wa fedha. Kwa mujibu wa Laban Chomba, mwakilishi wadi wa Kambiti, wamemchagua mwakilishi wadi wa Kigumo Caroline Wairimu na mwenzake wa Gaichanjiru John Munywa kuwa wajumbe wapya kwenye bodi mpya ya utumishi wa umma, akiongeza kuwa wakilishi wadi wote katika kaunti hiyo wameungana ili kutetea haki zao.
Kulikuwa na shida ya County Public Service Board. Kuna madam wa Rispa na madam, na Honorable wa Mwea. Hao watu wawili wamekosa uaminifu na wamekosa kuwa wakitusaidia ama wakiendelesha ile kazi tuliwapatia katika hili bunge. Hili bunge la Murang'a halitaendelea kamwe mpaka wale watu tunaona wako na, wanaweza tusaidia na wanaweza tusimamia, Mheshimiwa Karo na Mheshimiwa Kamunywa wakuje waingie ndani ya County Public Service Board ili tuweze kuendelea. La sivyo tutasimama pamoja na tutashikana pamoja mpaka haki yetu tukiwa waheshimiwa iweze kupatikana.
Aidha, mwakilishi wadi wa Muguru Moses Muchiri amekashifu kitendo cha maafisa wa usalama kutumia nguvu kupitia kiasi walipokuwa wakiwafurusha kutoka bungeni humo, akisema walimwacha na majeraha mguuni.
Waliita polisi wakakuja kututoa bunge. Nasema kama mtu amechaguliwa kama MCAs hata pale National Parliament ama Senate, polisi hawezi kuingia kutoa MCAs ama mtu amechaguliwa katika bunge. Polisi waliingia huku wakatumia nguvu kupita kiasi, ndio maana unaona kulikuwa na hiyo uharibifu wa mali, kwa sababu polisi waliingia mpaka plenary wakatutoa huko, wengine wakagongwa, kama niliumizwa mguu.
Makachero kutoka kwa DCI walifika katika bunge hilo mapema leo asubuhi wakianzisha uchunguzi kuhusu ghasia zilizotokea bungeni humo. Onesmus Msonye, Look Up TV.
Naibu Rais